Yeah, man.
Yo, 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 Mujo Huki.
Yes, I.
Check it out now.
We are the youth, man. You know, we love we need the changes.
Ona wanavozuga vijana na maisha haya, hawajui thamani ya muda, kufanya kweli unagwaya. Wengi limbukeni, wachache wanaona haya, ndo wanaongoza kampeni za entertainment na madawa, wanaishi kama wamekatwa vichwa, wachungu kashubiri, kipumbere wameweka sifa na kuona ujinga ndo diri. Tafsiri nyingi za maneno kinyume na asiri, taifa limekosa msingi, tegua kitenda. Mimi nakula madaftari, mwenzangu amedesa pepo. Ulimwengu sasa ukiuliza swali anejua na cheka. Vijana wamekosa jibu, wanatetemeka, wanatamani mbivu mbichi zimwakereketa, wanajiita masharobaro vijana wakati mjini, mablazameni, mabisho, watema madini, masela wa malijuana, wazee wa class mitini, mabinti wadogo jana wanashindana na vimini.
Okay. Yeah. Come on. Wakati ndio huu, vijana tubadilike, majuto ni mjukuu, yabidi tuwajibike. Umri unakwenda na miaka inakwenda, jitume usiadhirike. Maisha ni magumu, tazama ya siku tupe.
Vijana wa kata Kivinje Singino wilayani Kilwa mkoani Lindi wameshukuru serikali kwa kufanya maboresho katika sekta ya elimu itakayoangazia umahiri na ufundi zaidi. Hivyo ni matarajio yao kuwa shule zetu zitaenda kuandaa vijana wenye uweredi na ufundi kwa lengo la kukabiliana na changamoto za ajira nchini. Ameyasema hayo mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Southern Development Platform Juma Ng'itu alipokuwa akitoa maoni yake katika maboresho ya sera hiyo, ambapo amesema kuwa ni vyema serikali ingetenga bajeti itakayowezesha kutengeneza vyuo vya VETA vitakavyozalisha mafundi na wataalamu watakaoweza kujiajiri wenyewe badala ya kutegemea ajira serikalini.
Nashukuru kuna maboresho tumejaribu kuyafanya sera ya elimu kutoka ile ya 95 mpaka hii sera ya 2014 ambayo inaangazia kwenye kujenga umahiri na ufundi zaidi. Kwa hiyo tunatarajia shule zetu hizi sasa hivi kuja kuandaa vijana wenye weledi na ufundi kuliko vijana ambao wanahitimu wanakuwa tuna vyeti. Maana yake tunahitaji kuwa na vijana. Na hii ukiangalia mwandishi, hata taifa la China mwaka 2014 walivishusha hadhi vyuo zaidi ya 600, kuvitoa hadhi ya kuwa na vyuo vya degree kuvishusha kuwa vyuo vya kati. Maanake vyuo vikuu vilishuka katika hadhi ya kuwa kama VETA. Maanake viandae watu ambao wanaweza wakatengeneza simu, wakatengeneza mashine, wakatengeneza vitu vingi na vifaa ambavyo vikuja kusaidia nchi kama nchi. Lakini sisi bado tuna vyuo ambavyo vinaratibu administrators, viongozi tu, watawala, sio wabunifu. So kuna haja ya kutenga bajeti, kutengeneza VETA ambazo zitakuja kuandaa wataalam, mafundi ambao wanaweza kwenda hata hii dhana ya kusema vijana wakajiajiri. Mtu ambaye labda amejifundisha kuchomelea, amejifundisha labda ufundi, anaweza akajiajiri kiwa pesa. Lakini mtu ambaye amesoma ualimu, amesoma udaktari, anajiajiri vipi? Ili daktari ujiajiri, mfungue hospitali, dispensary, mfungue maabara, duka la dawa, una mtaji? Mwalimu ufungue shule, utafanyaje kupitia katika hiyo professional yako? Sasa tuandae taaluma ambazo ukisema mtu akajiajiri kweli zinapimika na mtu anaweza akajiajiri. Sasa hili ni takwa la kisera. Lakini swala lingine ukija kuangalia kuwe kuna sera unganifu. Kwa mfano kama wizara ambayo nimefurahi mabadiliko ya Mheshimiwa Rais amemweka waziri wa vijana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, ni kijana ambaye anaweza akajaribu kumulika kuona hili swala. Yeye ni kijana, ajaribu kutupa majawabu ya matatizo ya vijana. Kwa mfano, kutengeneza uunganifu wa sera. Sera ya vijana, wizara ya vijana ifungamane na sera labda ya kilimo, ifungamane na wizara labda ya maliasili na wizara zingine ambazo zinahitaji vijana. Hizi sera zikiwekea ufungamanisho zione kutoa majawabu ya pamoja. Kwa mfano kama sera ya kilimo, wanakuwa na plan za vilimo, tuone kipaumbele cha vijana wanakwenda katika nafasi gani. Kuna vitu vingi vinachagizwa na urasimu. Ukiangalia hata malengo na azma ya Mheshimiwa Bashe ilikuwa nzuri kwa vijana, lakini nia nzuri ilikuja kuharibiwa na masuala tu mengine madogo madogo. Utagundua mchakato wa BBT neno lake zuri, hoja yake imekaa vizuri, kuwasaidia vijana kuweza kujitegemea na waweze kutuandalia watu kuja kuwa specialist wa kilimo. Lakini je, mchakato gani ulifuatwa namna ya kuwapata vijana? Kwa hiyo utagundua vijana hapo labda muda mwingine wanapatikana, na ilinitisha. Vijana wengi ambao wanapatikana kwenda kwenye BBT wametokea Dar es Salaam. Yaani tunatafuta mchakato wa vijana Kupeleka kwenye sekta ya kilimo, wanaongoza kutoka Dar es Salaam. Kwa nini wasitoke Mbeya? Kwa nini wasitoke Njombe? Kwa nini wasitoke Shinyanga? Ambao sehemu ambazo ndio, kwa nini wasitoke Ruvuma? Mikoa ambayo inaongoza kulima na kupata stoku ya chakula. Dar es Salaam kuna mkulima gani? Sasa tukiacha issue ya favoritism, baba kanituma, kubebana, tukajaribu kuwapa watu nafasi, watu ambao wanastahili, inaweza kasaidia kuweza kuweka suluhu ya namna gani ya kutuvusha sisi kama taifa. Tuweke maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi ya umimi au maslahi ya kujuana. Kuna muda mwingine haya mambo tunapokuwa tunajadili ajenda na maslahi au masuala ya kitaifa ni mambo ambayo inabidi tuweke pembeni, tuweke kando kabisa. Kuna muda inabidi tukukatae, inabidi tukurekebishe kwa sababu tu tunapingana na wewe kwenye hoja zako, hazitupi majawabu na masuluhisho ya matatizo yetu. Sio tukukumbatie kwa sababu umevaa rangi inayofanana na sisi.